Uchafuzi wa mazingira katika maeneo mengi hapa nchini umetajwa kusababishwa na usimamizi hafifu wa sheria na utoaji elimu juu ya athari za uwepo wa taka ngumu katika maeneo yanayowazunguka wananchi, huku baadhi ya wanasiasa wakitajwa kutumia nafasi zao kushawishi wananchi kuacha kulipia huduma za uzoaji taka, wakati halmashauri zikidaiwa kutumia gharama kubwa katika kutekeleza huduma ya usafi. Taarifa ya Jimmy Mengele kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Wakiongea katika mkutano wa wadau wa usafi kutoka halmashauri, manispaa na majiji mbalimbali hapa nchini ulioandaliwa na shirika la Swiss Contact kupitia mradi wa Taka ni Mali, wadau wao wamesema kuwepo kwa njia mbadala kutoka kutupa taka hadi kuwa malighafi utasaidia kupunguza gharama za uendeshaji wa usafi.
Hii rate ya production ya taka ngumu, yani taka zinatengenezwa nyingi wakati uzalishaji, ile speed ya kuziondoa inakuwa imepungua. Kwa hivyo katika ile sisi tunaona alternative nzuri ni upunguzaji rate of production. Kwa maana hii kupunguza kile ambacho kinafaa kutumika basi kitumike tena, kwa maana ya kuwa reused.
Na kitu cha kujivunia ni kwamba Umoja wa Vikundi Kazi kwa sasa hivi unatoa huduma ya kukusanya takataka, kitu ambacho hakikuwepo mara ya kwanza.
Kwa mfano sisi Temeke tunazalisha tani 1320 kwa siku. Kiangalia kiasi tunachopeleka dampo kwa siku ni tani 630. Kiasi kingine chote kinabakia. Kinapobakia kinapelekwa kwenye collection point, which means kinangojea utaratibu mwingine wa kukodi magari mengi zaidi na kijiko kwa ajili ya kupeleka dampo.
Watu wanakuwa wazito sana wa kuweza kulipa ada ya taka, kwa msingi kwamba ile ya taka ili iweze kusaidia lile zoezi zima la kudhibiti wa taka ngumu.
Sisi katika karne hii tunafundishwa kuzoa takataka. Yaani ni tatizo yani kabisa kwamba jamani, kusanyeni, tenganisheni, fanyeni hivi. Yaani sisi ndio tuko kwenye hatua hiyo.
Kibwana Mkasi ambaye ni mwenyekiti wa wazoa taka mkoani Morogoro ameweza kuonyesha jinsi gani ya kubadilisha taka ngumu kuwa bidhaa mbalimbali.
Tunachukua takataka kutoka katika kaya, tunafika hapa, baadhi ya takataka tunaziweka kwenye baketi, baadhi ya takataka tunaanza kuzichambua kama hapa tunavyoona. Hizi ni chupa ambazo tunazozichambua kutoka katika takataka tunazozitoa mitaani. Ile ni plastiki ngumu ambayo tunaichambua kutoka katika takataka tunazozikusanya kutoka mitaani.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel.